أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وشفيع نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله آل الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Awali ya yote tutangulie kutoa salamu za rambirambi kwa imamu wetu wa zama, al-Imam Sahib al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, viongozi wetu wa dini hususan as-Sayyidan al-Aliyan, Samahat al-Imam al-Qaid al-Mufadda al-Imam al-Khamenei muddadhilluhu al-Warith, wa Samahat Ali al-Hussein Asistani, kwa mnasaba wa masiku haya mazito tunayoyaishi, masiku ya kumbukizi za shahada ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Kabla sijaongea lolote kuhusiana na mnasaba huu, ningependa kwa baraka ya masiku haya matukufu, lakini pia na kwa haki ya Abi Abdullah al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam na mashahidi wote wa Karbala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrejeshe ndugu yetu na mwenzetu ambaye ni katika aljil almuassis wa umoja huu wa Afrika Mashariki, ambaye si mwingine ni mwenzetu Hussein Shahidi, ambaye mpaka leo hatuna habari yoyote na hakuna anayefahamu kwamba yu hai au amefariki, na yupo, na kama yupo hai yupo katika maeneo gani. Nadhani wote kwa pamoja hakuna anayefahamu. Tunachoweza kufanya ikiwa ni sehemu ya kutekeleza wadhifa wetu kwa muumini mwenzetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale alipo amrejeshe akiwa salama salmin. Ndugu yetu huyu ni katika ambao walishiriki katika kuasisi umoja huu wa Afrika Mashariki, na ni ambaye alikuwa mbele katika kuhakikisha umoja huu unasimama. Bila kusahau, katika kumbukumbu zangu nakumbuka hata vikao ambavyo tulivyokuwa tukivifanya vya kamati ya kwanza ya umoja huu tulikuwa tukivifanya nyumbani kwake Azadegan, ambapo tulikuwa tukijaribu kuangalia na kudurusu malengo ya umoja huu na ni kipi tunaweza tukakifanya kwa ajili ya umoja huu. Kwa kweli alijitoa, hivyo ni wadhifa wetu pia kuhakikisha kwamba tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumrejesha akiwa salama. Nikirudi katika mnasaba, katika ada za Waarabu niseme wao wamepangilia masiku haya 10 ya Muharram na kila siku wameiweka maalum kwa ajili ya kumzungumzia mtu fulani. Katika usiku wa saba ambao ndio usiku wa leo, Imekuwa ni ada kwamba wanamzungumzia na ameuweka usiku huu ni maalum kwa ajili ya Abul Fadhl al-Abbas, ambapo wanamzungumzia na wanaelezea historia yake, wanaelezea karama zake na wanaelezea makamu alizozifikia katika kutoa mchango wa tukio zima la Karbala. Kwa minajili hiyo, mimi kwa siku ya leo nitamzungumzia Abul Fadhl al-Abbas, lakini kwa anwani kwamba Abul Fadhl al-Abbas mfano wa kujitoa kwa ajili ya dini, nikiwa na maana kwamba tunaweza tukamsoma Abul Fadhl al-Abbas na kuna mengi ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwake kwa ajili ya kuziandaa nafsi zetu ili ziweze kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomwangalia Abul Fadhl al-Abbas ambaye baba yake ni maarufu, ambaye ni Asadullahi al-Ghalib, Imamu al-Mashariki wal Magharib, ambaye ni Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo kwa upande wa baba yake ni maarufu kwa wote, lakini inawezekana kwa upande wa mama yake kukahitaji kidogo kuashiria baadhi ya nukta. Mama yake na Abul Fadhl al-Abbas jina lake ni Fatima, lakini ni Fatima binti Huzam. Al-Imam Ali alayhi salam baada ya kuwa amefiwa na mke wake ambaye alikuwa ni Bibi Fatima az-Zahra salamullahi alaiha, baada ya kuwa amekaa kwa muda fulani, alifikiria kuoa, lakini katika kuoa alikuwa na masharti fulani alikuwa anakiangalia, ukizingatia kwamba Bibi Fatima az-Zahra akamwachia watoto. Kwa hivyo kitu cha kwanza alichokiangalia ni mwanamke gani atakayempata ambaye atachukua nafasi ya Bibi Fatima az-Zahra katika kuwalea vijana wale. Hiyo ni nukta ya kwanza aliiangalia. Nukta namba mbili, aliangalia aoe katika ukoo gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ikhtaru linutfikum fa innal irqa dassasa. Unapotaka kuoa ni lazima uangalie wapi unaoa, kwa sababu kama tunavyojua mtoto ima atafuata kwa baba au atafuata kwa mama. Kwa hivyo sasa lazima uangalie ni wapi unaoa. Na Al-Imamu Ali katika kuangalia wapi anaoa, alichokizingatia zaidi katika makoo ya Waarabu ni koo lipi ambalo lina sifa ya ushujaa. Sasa kwa nini analiangalia hili Ali ibn Abi Talib? Ni kwa sababu alitaka mwanamke huyu ambaye atakayemuoa katika koo lenye ushujaa, ili mwanamke huyu aweze kumpatia kijana shujaa atakayeweza kumuhami al-Imam al-Hussein alayhi salam katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo alizingatia hili katika kutafuta mwanamke wa kuoa. Aliongea na ndugu yake Aqil, kwa sababu Aqil alikuwa na maarifa ya ansabul Arab, alikuwa ana maarifa ya koo za Waarabu, alikuwa na uwezo wa kujua unapomtajia sifa anaweza kukuelekeza kuwa ni koo gani ambalo lenye sifa hizi. Kwa hivyo Al-Imamu Ali akawa amemuomba Aqil amwangalie ni koo lipi lenye ushujaa, lenye sifa ya ushujaa katika makoo ya Waarabu. Aqil Ndiyo akawa amemueleza katika koo la Banil Kilabia, akamwambia kuwa katika koo hili linafahamika kwa ushujaa. Kwa hivyo kama unalihitaji hili katika koo hili utalipata. Kwa hivyo Al-Imamu Ali kwa kuzingatia mambo mawili, jambo la kwanza tusisahau ni mwanamke gani ataweza kuwalea watoto wake, na hapa panahitaji dika. Kama tunavyojua, baada ya kuwa ulikwisha kuwa na watoto ni tofauti na pale ambapo hujawa na watoto. Kikawaida kumlea mtoto wa mwenzie ni vigumu, kunakuwa kuna uzito fulani, na ndiyo maana Al-Imamu Ali hapa alipaangalia sana kwamba ni yupi akifika nyumbani kwake, badala ya kuwapunguza machungu asije akayaongeza machungu ya wanaye kwa kumpoteza mama yao. Na ndiyo maana hakufanya haraka, tarayatha, alitulia na akafanya uchunguzi kwa undani zaidi, ndipo akampata Fatima binti Muzahim. Angalia mama huyu alivyokuwa na mapenzi kwa Al-Hasan na Al-Hussein. Baada ya kuwa ameolewa, alimefika katika familia ya Al-Imamu Ali, kwa kuwa jina lake ni Fatima. Angalia alivyokuwa na uchungu na watoto ambao si wa kwake aliyowazaa, ambapo pahala hapa huwa ni pagumu kwa akina mama walio wengi, huwa ni pagumu sana. Ni wachache sana ambao wataweza kumlea mtoto ambaye si wa kwake kama mwanaye. Lakini Fatima binti Muzahim alipofika katika nyumba ya Al-Imamu Ali, cha kwanza alimwambia Al-Imamu Ali, na kuomba usiniite Fatima. Imamu Ali akamuuliza kwa nini? Akamwambia naomba uniite Ummul Banin, ambayo ni laqab imekuwa maarufu, amefahamika kwa jina la Ummul Banin. Sasa anamuuliza kwa nini hutaki nikuite Fatima? Angalia jawabu la mama huyu. Anamwambia Al-Imamu Ali, kwa sababu ninahofia kwa kuwa watoto hawa mama yao alikuwa akiitwa Fatima, watakapokuwa wakikusikia unaniita Fatima, nikaja kuwazidishia machungu ya mama yao, na wakawa wakimkumbuka mama yao, na ile hali kwamba mimi nimekuja hapa niwasaidie kuwapunguza machungu ya kuondokewa na mama yao. Kwa hivyo hii ndiyo kazi ya kwanza aliyoifanya na Al-Imamu Ali, akawa anamuita Ummul Banin, akawa tena hamuiti Fatima. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza ambayo inapaswa kuzingatiwa kwa yule ambaye anafikiria tayari alikwisha kuwa na watoto. Sasa unafikiria kuongeza jiko la pili, na hili ni lazima liwe wazi kwa sababu ni haki katika haki za nani? Za mume. Lakini sasa katika kuiendea haki hii kuna mambo lazima yafanye nini? Yazingatiwe. Kuna mambo ni lazima yazingatiwe, kwa sababu maisha ya ndoa sio maigizo. Unapochukua maamuzi ya kuoa, lazima kama utakuwa na watoto ufikirie mustakbali pia wa nini, wa watoto utakuwa vipi. Kwa hivyo Al-Imamu Ali hili pia liliangalia vizuri, lakini nukta ya pili pia akawa ameangalia ushujaa, na ndio maana akawa ameenda katika koo hili, na kweli akawa amepatikana Abul Fadhl al-Abbas, ambaye tutakuja kuona mchango wake katika ardhi ya Karbala, ushujaa wake katika ardhi ya Karbala. Na hapa ndio tutaweza kujifunza kwamba tufanye nini na tuweje na ni sifa gani tunapaswa kuwa nazo ili tuweze kujitoa kwa ajili ya kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi Al-Imam As-Sadiq alipokuwa akimzuru Abul Fadhl al-Abbas, tunakuta kuna sifa nne alizitaja ambazo sifa hizi natamani tuzitaamal na kutadabari, tuone kwamba zinaweza kutusaidia vipi katika kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akimzuru Abul Fadhl anasema, ashhadu laka bitaslim watasdiqi walwafaa watadhiya. Kwa hivyo tunakuta hapa al-Imamu Sadiq anashuhudia kwa Abul Fadhl al-Abbas mambo manne. Jambo la kwanza at-taslim, kwamba ninashuhudia kwako kuwa ulifikia maqamu taslim. Maqamu taslim kwa haraka haraka waweza kuona kuwa ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu kizito sana kukifikia, na ni taufik ili uweze kuifikia makamu hii, kwa sababu kwani ni makamu ambayo wamefikia mitume, kama tutakavyokuja kuona kwa Nabii Ibrahim, mtihani aliyoupewa ndiyo akafikia makamu taslim, kuweza kufikia zile makamu. Hakuuliza kwa nini mtihani aliyoupewa. Kama tunavyojua Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam, baada ya kuwa ameoa mke wake wa kwanza, alikaa kipindi kirefu, miaka mingi bila kupata mtoto. Ndipo ikaja amri amuoe kijakazi wake. Kupitia huyu mama ndiyo akawa amempata mwanaye Ismail. Kwanza amekaa kipindi kirefu hana mtoto, kwa hivyo ana haja ya mtoto. Na utajua kwa kipindi kirefu hana mtoto, mtoto huyu atakayempata ni kiasi gani atampenda. Mwenyezi Mungu akampa mtihani kwa mtoto huyo, akamwambia mchinje, mtoe kafara. Angalia mtihani aliopewa. Lakini kwa kuwa alikuwa katika makamu hii, ameifikia makamu taslim, yani unapofikia katika makamu hii, unapoambiwa fanya, ima Mwenyezi Mungu au mtume au imamu maasum, huulizi kwa nini. Kwa hivyo Ibrahim alipoambiwa amchinje mwanaye hakumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini nimchinje mwanangu, bal aliingia kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati anatekeleza amri hii, kila kijitahidi akinonga kisu chake, lakini kisu hakiwezi kukata shingo la Ismail. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wafadainahu bikabshin adhim. Ismail ikawa badala yake sasa, baada ya Ibrahim kufaulu mtihani huu, kwamba Mwenyezi Mungu kaona sasa yupo jad katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawa amembadilishia, badala ya kumchinja mwanaye akamletea kondoo, ikawa ndiyo badala ya Ismail. Na hapa utaangalia uzito ulioje kwa al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Mwenyezi Mungu huku kakataa Ismail asichinjwi, lakini Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, ni yapi yaliyotokea katika ardhi karbin wa bala. Kwa hivyo Ibrahim mtihani huu akawa ameufaulu, lakini aliweza kufaulu kwa nini? Kwa sababu ya maqamu taslim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani akisema, fala wa rabbika, anasema naapa kwa Mwenyezi Mungu mlezi, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawa wanaodai kwamba wameamini hawatoweza kuamini ni mpaka Ni mpaka wakufanye wewe ndiyo mhukumu wa mambo yao, lakini baada ya kuwa umehukumu wanafanyaje? Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, na baada ya kuwa umehukumu wasihisi uzito, wasione uzito katika nyoyo zao juu ya lile ambalo ulilolitolea hukumu. Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia na kujiuliza wewe katika nafsi yako ni kwamba katika awamiri ilahiyya, katika zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal tajid harajan fi nafsika am la, unahisi uzito wowote au la? Kuhusiana na al-Imamu sahib al-asr wa zaman, ambaye ni imamu wetu wa zama, na hapa tutakuja kuangalia kwa Abul Fadhl al-Abbas, moja katika mambo ambayo yaliyemuinua ni maarifatu imamu zamane. Aliyetambua, alielewa kwamba huyu ndiyo imamu wa zama zake, na akajua wadhifa wake kwa imamu wake wa zama, na hivyo akafanya kwa mujibu wa maarifa alizokuwa nazo juu ya imamu wake wa zama. Kwa hivyo swali tu fupi kwamba mimi na awamir al-ilahiyya wa nawahi, mimi na mtume, mimi na maasumin, hal ajidu fi nafsi harajun am la, kuna uzito wowote naohisi am la? Kama kuna uzito, maqamu taslim bado hatujafikia. Kwa hivyo sifa namba moja ambayo tunapaswa kuizingatia na ambayo alikuwa nayo Abul Fadhl al-Abbas ilikuwa ni sifa ya at-taslimu lillah, kujisalimisha na kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakuwa na ile kuuliza pale inapokuja amri, hakuna kuuliza kwa nini nifanye hivi. Na hapa ndipo utakuta kwamba alipomuomba idhni, alipomwambia al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala, akimwambia qad daqa sadri, kwamba al-Imam al-Hussein, sasa haya yanayojiri naona sasa nimechoshwa, naomba unipe ruhusa niende sasa nikapambane na mimi. Al-Imam al-Hussein alipomwambia atulie kwanza, kwa sababu wewe ni sahibu liwahi, hakumuuliza kwa nini, hakusema kwa nini imamu waniziwia na ile hali naona ndugu zangu maswahaba wenzangu wanauliwa na mimi nikiwa naangalia. Hakuuliza, kwa sababu anayeongea ni imamu wa zama zake. Ndio maana al-Imamu Sadiq anasema ashhadu laka bitaslim, kwamba ninashuhudia kwamba wewe Abul Fadhl al-Abbas umefikia makamu ya taslim. Hiyo ni sifa namba moja. Tuingie katika sifa namba mbili kwa haraka haraka, inawezekana sifa zingine nikaziacha kutokana na wakati. Sifa namba mbili anasema watasdiq, ulifikia maqamu tasdiq ya kusadiki, yani kuamini kwamba huyu imamu wa zama zako aliyoko mbele yako sidqu mahad, yani huu ndio ukweli, huu ndio uhalisia, ghairu qabilu litashkik, hakuna nafasi ya kushakia kwamba huyu ndiyo imamu wa zama zangu, maqamu tasdiq. Kwa hivyo hii ni sifa pia alikuwa nayo al-Imam afwan Abul Fadhl al-Abbas. Swali kuhusiana na al-Imam sahib al-asr wa zamani, sisi tukoje? Ambaye ndio imamu wetu wa zama Abul Fadhl al-Abbas, kwa imamu wake wa zama alifika katika hii maqamu tasdiq. Kwa imamu wetu wa zama sisi tupo katika upande gani? Namba tatu ilikuwa ni alwafa.
Ilikuwa ni kutekeleza na kutimiza ahadi, lakini pia kuto kumfanyia khiana imamu wake wa zama, kuto kumgeuka imamu wake wa zama, katika zama ambazo wengi walimkimbia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wale ambao walikuwa wanajua, walikuwa wanatamaa kwamba al-Imam al-Hussein atafika katika sulta wa bitali tutanufaika, ambao kwa islaha ya leo wanawaita an-naf'iyin. Baada ya al-Imam al-Hussein kukutana na msafara Hur ar-Rayahi alipotumwa kwenda kuwaziwia, hotuba aliyoitoa aliwaeleza kwamba tunakuelekea huku tunakwenda kuuliwa. Kwa hivyo yoyote ambaye anayetaka kuondoka na aondoke, wala hakuna haraji yoyote. Wanahistoria wanatueleza kwamba kuna kikundi cha maswahaba waliondoka. Hapa ndo inakuja alwafa. Lakini pia tukichukua mfano mwingine ili kujua Abul Fadhl al-Abbas katika sifa hii alikuwa vipi, ni pale ambapo Shimru bun Dhi Jawshan la'natullahi alayhi alipokwenda katika siku ya tasi min al-Muharram, siku ya tisa. Kama tunavyojua Shimr ni katika koo la Kilabia, kwa hivyo wanakutana katika ukoo na Fatima ambaye tumemzungumzia, Fatima binti Huzam, ambaye ndiye Alimamu Ali baadaye kwa ombi lake alikuwa akimuita Ummul Banin. Kwa hivyo Shimr alikwenda kumweleza Abul Fadhl al-Abbas na ndugu zake, kwa sababu vijana wa Ummul Banina walikuwa wanne katika ardhi ya Karbala. Alisema akiwaeleza akisema kwamba aina banu ukhtina, vijana wa dada yetu wako wapi? Akikusudia watoto wa Fatima binti Huzam kwamba wako wapi? Abul Fadhl na wenzake na ndugu zake hawakumjibu. Al-Imam Al-Hussein akawa amemtaka Abul Fadhl Al-Abbas akasema, mjibuni hata kama ni mal'un, lakini mjibuni, msikilizeni anataka nini. Abul Fadhl Al-Abbas akasema, ma sha'anuka, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Unahitaji nini kutoka kwetu? Akasema, ya bani ukhti, ewe vijana wa dada yetu, antum aminun, mimi nimekuleteeni amani kwamba nyinyi mnaweza mkaondoka na hakuna yeyote atakayewagusa. Kwa sababu gani anaongea hivyo? Kwa sababu anaona wale ni vijana, ni ndugu zake, watoto wa dada yake kwa mujibu wa nasab. Kwa hivyo akidhani kwamba kwa kusema hivyo Abul Fadhl al-Abbas atafanyaje? Atamwacha al-Imam al-Hussein. Angalia ailani hiyo amani uliyotuletea ambayo wewe wadai kuwa ni amani. Ataamuruna an natruka akhana wa sayyidana al-Husayn ibn Fatima alayhi salam, hivi wewe watutaka sisi tumuache ndugu yetu na kiongozi wetu mwana wa Fatima, wa nadkhulu fi ta'ati al-lu'ana, yani tumuache kiongozi wetu twende tukawatii watu waliolaaniwa. Anasema, anaendelea akisema kwamba atamanuna wabna rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam la amana la, yani wewe watuletea amani na ile hali kwamba kijana wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo katika mazingira kama haya, hana amani yoyote. Wataraji kwamba sisi tutamwacha twende katika taa ya hao ambao waliolaaniwa. Kwa hivyo hapa Abul Fadhl al-Abbas akaonesha wafa kwa imamu wake wa zama ambaye ni al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Lakini tukirudi baada ya kuwa tumezitaja sifa hizi moja kwa moja, sifa namba 4 ambayo ni atadhiya niache.
Niingie katika baadhi ya shawahid ambazo zinathibitisha maqamat na sifa hizi ambazo alizokuwa amezifikia Abul Fadhl al-Abbas. Kipindi sasa maswahaba wengi walikwisha uliwa, akamwambia al-Imam al-Hussein kwamba tayari sasa na mimi ninaomba unipe ruhusa niingie. Al-Imam al-Hussein alayhi salam alimuomba afanye subra, lakini akasikia sauti ya watoto ikiita al-atash al-atash, watoto wanalia kiu. Kama tunavyojua kuanzia tarehe 7 Muharram, kwa mujibu wa wapokezi wanatueleza kwamba kuanzia usiku wa leo na mpaka siku ya 10 ya Muharram ndipo walipokatiwa maji. Kwa hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka wanapata shahada hawakuwa na maji. Kwa hivyo watoto wakawa wanapiga kelele, wanalia kwamba kiu, wanataka maji. Hapo ndipo al-Imam al-Hussein alayhi salam alipomtaka Abul Fadhl al-Abbas aende akawaletee watoto na ajitahidi awapatie maji watoto. Lakini kutokana na kwamba maji ya mto Furati yalikuwa yamezingirwa, yalikuwa yamezungukwa na majeshi, lakini kwa sababu ya ushujaa, angalia nukta ambayo aliizingatia al-Imamu Ali, kwa sababu ya ushujaa aliweza kupita na akaenda kuyachukua maji. Lakini angalia alwafa liimami zamani, Abul Fadhl al-Abbas naye pia ni katika wale ambao hawana maji, hawajanywa maji. Lakini alipofika kwenye maji alifanya nini? Ingekuwa mimi na wewe cha kwanza tunakunywa alafu ndio tunawakumbuka wengine, lakini al-Imam Abul Fadhl al-Abbas hakufanya hivyo. Alipoyachukua maji akataka kuyanywa, alikumbuka kiu ya watoto, alimkumbuka al-Imam al-Hussein, alimkumbuka imamu wake wa zama kwamba naye pia ana kiu. Kwa hivyo maji yale hakuweza kuyanywa, akawa ameacha na akapakia maji kwenye kiliba chake, akakijaza kiliba maji na akaelekea kuwapelekea Ahlu Baiti Nubuwa, mabanati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, familia ya Mtume Muhammad ambaye ilikuwa na kiu kwa muda wa siku 3 bila maji. Kipindi akiyapeleka maji yale, kama unavyojua, wale mabwana walikula kiapo, wale malunina walikula kiapo kwamba watahakikisha al-Imam al-Hussein na kizazi cha nyumba ya Mtume na maswahaba wa al-Imam al-Hussein, hususan maswahaba na al-Imam al-Hussein wote wanauliwa wakiwa na kiu ya maji. Kwa hivyo baada ya kumwona Abul Fadhl al-Abbas anayapeleka maji, walijitahidi kwa kila wawezavyo kuhakikisha kwamba wanamziwia asiweze kuyafikisha maji. Kuna bwana mmoja alijificha nyuma ya mtende kwa sababu kwa kupambana naye ni Abul Fadhl al-Abbas, anafahamika kwa ushujaa, hawakuweza. Kwa hivyo bwana mmoja akawa amejificha nyuma ya mtende, lakini lengo lake lilikuwa nini? Kuhakikisha kwamba anamziwia, na hapo ndipo alipoukata mkono wake wa kulia. Abul Fadhl al-Abbas pamoja na hivyo alisema, wallahi lau qata'tum yamini inni uhami abadan an dini. Anaapa anasema, hata kama mmeukata mkono wangu wa kulia, haina maana kwamba mimi nitaacha kuihami dini yangu, akiashiria kwamba hata yawe mazingira mazito kiasi gani, bado nitaendelea kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo anaashiria moja kwa moja kwamba kumuhami al-Imam al-Hussein, yani maana yake ni kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huku akiendelea, ukakatwa mkono wake wa kushoto, lakini pamoja na hivyo pia hakusita. Lakini wapokezi wanasema pamoja na yote hayo, yeye fikra yake kubwa alikuwa akifikiria Ahlu Baiti Nubuwa, alikuwa akimfikiria imamu wake wa zama. Pamoja na ndiyo maana baada ya kuwa kiriba chake kimepigwa mshale na maji yakamwagika, hapo ndipo alipoanza kuumia, kwa sababu alichokuwa amekiendea hakuweza kukifikisha.
Abul Fadhl al-Abbas katika hatua za mwisho, baada ya kuwa sasa mikono yake imekatwa yote miwili, lakini macho yake yamepofolewa, alianguka chini na akaita, alaika minni salam ya Aba Abdillah. Aliinua sauti akimuita al-Imam al-Hussein alayhi salam ili aweze kuja kumsaidia. Al-Imam al-Hussein aliposikia sauti alikuja kwa hasira kuweza kumsaidia ndugu yake. Alipofika pale, kwa sababu Abul Fadhl al-Abbas alikuwa tena haoni, mikono hana, Abul Fadhl al-Abbas akadhani ni maadui, kwa sababu haoni tena, anauliza, bado hamjaridhika na hichi mlichokifanya? Abul Fadhl al-Imam al-Hussein kwa huzuni kubwa akamwambia, mimi ni ndugu yako. Al-Imam al-Hussein alimshika akampakata, wakati huo akijaribu kuhakikisha kwamba anampunguza machungu. Angalia wafaa ya Abu Fadhl al-Abbas, pamoja na yote haya yaliyomsibu, alimwambia al-Imam al-Hussein alayhi salam, mimi leo wewe wanipakata, wewe nani ambaye atakayekuhami na kukupakata katika hatua zako za mwisho? Huyu ndo Abul Fadhl al-Abbas, mpaka hatua za mwisho bado ni wafii kwa Imam zamani, pamoja na kwamba mikono hana, macho yamepofolewa. Al-Imam al-Hussein anamwambia basi nikusaidie, nikupeleke kule upumzike. Akamwambia la, usinipeleke kwa sababu nimewaahidi huko mabanati kwamba nitawaletea maji, nitawaambia nini? Siwezi kuwaangalia usoni na ile hali kwamba sikuweza kuyafikisha maji. Huyu ndiyo Abul Fadhl al-Abbas, fasalamullahi alayhi yawma wulid wa yawma istushhid wa yawma yub'ath hayya wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin walhamdulillahi rabbil alamin.